Bwana Yesu asifiwe, mandugu na matata. Kutoka mashida ziniandame, nimekuwa nikisoma Biblia. Nimesoma Biblia kweli kweli, na Biblia imenifunza vitu mengi sana. Biblia imenifunza amani, na pia ikanifunza vitu mingi kabisa, vitu mingi kweli kweli. Kama kwa mfano, nimegundua ya kwamba kwa Biblia ukisoma, watu ambao majina zao zinaanza na J, J kwa Kiswahili inakuja inakuwa Y. Kwa mfano katika sentensi jina kama Jesus kwa Kiswahili inakuwa Yesu, inaanza na Y. Tukikuja Joseph inakuwa Yosefu. Ukikuja jina kama Juda inakuwa Yuda. Ni majina ambayo nimesoma kwa Biblia na imenisaidia sana. Jina ingine kama Judea inakuwa Yudea. Alafu kuna hii jina, kuna majina sasa zinanishangaza sasa vile zingekuwa, lakini hiyo pia inakaa itakuwa tu hivyo. Kama Josephat. Josephat unajua sasa itakuwa Yosefati. Jen, hiyo Jen itakuwa Yeni. Alafu kuna hii jina hii Jacinta itakuwa Yasinta. Na kuna hii jina ingine hii jina ambayo kijana anatumianga jirani yangu, jirani wa kichwa kubwa. Hii jina yake inaitwanga nani? Charity. Charity jina kama hiyo unajua sasa itakuwa ya redi. Huyo kijana Paitona ni mweupe, kuna vitole, anapendanga kujipaka rangi nyekundu, ni kama hiyo jina inatokeanga hapo ya red. Kwa hivyo manduku na matata, hiyo ni kitu ambayo nimekutoa katika Biblia na Biblia inanisaidia sana. Kwa hivyo kama usomi Biblia, itabidi uanze kujifunza kusoma Biblia. Biblia ya Mungu, sijui niwaombee, lakini haisulu. Wacha niendelee kusoma Biblia, nikifika Revelation nitawaambia vile inasema. Asanteni sana.